Ya majina yangu naitwa Mara Kiosia, lakini nina jina lingine ambalo nilipewa na wazazi wangu, naitwa Vizimana. Hilo ni jina la Kiha. Kwanza kabisa napenda kuelezea kwamba kwa nini niko kwenye jadi kama swali lilivyoulizwa, kwa nini nimechagua kuwepo kwenye jadi. Kama ambavyo wengi wamekuwa wakitafasiri neno la jadi, kidogo limekuwa ni tofauti na namna ambavyo tunalifahamu. Jadi ni uhalisia wa maisha ya kuishi kiutu. Haya ndiyo maisha tunayozungumzia au ndicho tunacholenga kuzungumzia jadi. Kwa nini nimekusudia kuwepo kwenye jadi? Nimekusudia kuwepo kwenye jadi kwa kuwa tayari nimefahamu ndiko kwenye maisha yaliyo na usahihi wa kuishi. Kwa kuwa maisha yaliyo mengi tumekuwa tukiishi na uongo ambao tumeletewa na watu. Na kwa kuwa mimi nimejaribu kufuatilia katika sehemu tofauti tofauti na kugundua ya kwamba tunaishi kwenye maisha ya uongo, na ndiyo maana tayari nimevutiwa kuwepo kwenye maisha ya jadi, maisha yaliyoishi babu na bibi zetu kabla ya ujio wa kuletewa maisha mengine ya uongo. Maisha ni yapi ambayo yanaweza yakanifanya kuwa katika hali hii? Mfano, tuliletewa dini ambapo tukaambiwa wakati tunapoomba Mungu inabidi kupitia kwa mtu anayeitwa Yesu Kristo. Hiyo ilikuwa ni upande wa Wakristo, lakini kwa upande wa Waislamu walileta jina waliloamua kulitengeneza kwamba wakati tunamuomba Mungu upitie kwa Mtume Muhammad. Katika kufuatilia niligundua ya kwamba hayo ni majina tu ambayo si majina halisi. Kwa hiyo nikakusudia kuishi kwenye ukweli zaidi kwa kuzingatia kile ambacho wazee wetu wa kwanza walikuwa wakiishi nacho katika kuabudu Mungu kupitia kwenye mizimu, yani roho ambazo zinaishi zaidi kiutu, kwa kuzingatia utaratibu wa awali kabla ya mabadiliko, ambao yale mabadiliko kabla hajabadilika tayari yale maisha yalibidi kila mtu aishi katika maisha yale ya mwendelezo wa kuishi kiutu kwa kuzingatia zaidi yale ya ukweli katika jamii. Kwa hiyo ndicho kilichonifanya mimi kuweza kujikita kuishi kwenye ukweli huu ambao tayari tunabeba maana ya jadi. Na vingine pia tumekuwa tukijaribu kutoa darasa. Kwa nini watu wengi wamekaa kwenye makundi ambayo tayari yanawafanya kuishi katika kutokujua ukweli? Ni kwa sababu wameishi katika mifumo ya watu walioweza kulenga kuishi katika mifumo hiyo. Kabla ya dini kuja, kwanza kulikuwepo na tulikuwa tunaishi kwa upendo. Wazee wetu walikuwa wanaishi kwa upendo. Mfano mzuri tu ni wakati kulipokuwa kumetokea hali ya msiba. Kukitokea msiba, tayari jamii zote zilikuwa zinaungana pamoja kwa ajili ya kuhakikisha wanamstiri marehemu. Lakini wakati wa dini zilivyokuja, dini zote mbili hasa kwa hapa Tanzania ikiwemo Uislamu na Ukristo, tayari walitengeneza mifumo ya kututenganisha, yani kutokutuunganisha pamoja. Na ndio maana Muislamu anapokuwa amefariki, kwamba wanaotakiwa kuwa na jukumu hilo la kumhifadhi mtu aliyefiwa kwamba ni Waislamu, kitu ambacho kwa kawaida ukija kuangalia ni kitu ambacho kinatutenganisha kiutu zaidi. Lakini ukija kuangalia pia mtu anapokuwa ameacha mwili, yani amekufa kwa jina ambalo tayari wanalitumia, wanasema kwamba huyu mtu atastiriwa, ataweza kuzikwa na Wakristo, kiasi kwamba unakuja kuelewa kwamba hawa watu waliamua kutengeneza njia hizo kwa ajili ya kututenganisha, kutufanya tusiwe katika umoja. Lakini jadi haizungumzi hicho kitu kwamba mtu anapokuwa amekufa, mtu anapokuwa ameacha mwili, tayari wanaotakiwa kuwa na jukumu hilo ni wote wanaokuwa katika maeneo yale, na hata walioko mbali pia wanapewa taarifa, huyu mtu anastiriwa, pasipokuwa na hali ya kuegemea katika upande mmoja. Naam, nakushukuru sana.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.